Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu ambayo daima tunaipata katika Tumaini Media kwa wasikilizaji na watazamaji. Leo ni siku ya Jumatatu. Tafakari ya neno la Mungu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 15 aya 13 hadi ya 14, 30 na ila aya ya 16 aya ya 5 hadi ya 13. Na Injili takatifu inatoka katika kitabu cha Injili cha Marko sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 20. Karibuni tusikilize somo la Injili. Yesu na wanafunzi wake walifika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, na kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakasema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akapata ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, simulizi la Injili kutoka katika mwinjili Marko, tunasikia Yesu akimponya huyu mwenye pepo wachafu ambaye anajitambulisha kama Legioni, yani jeshi. Hii inatufundisha kuwa sisi Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kutuponya kutoka katika maradhi yanayotusumbua ili kusudi tushiriki furaha ile aliyotuletea sisi wanadamu. Furaha hii ni ya kushiriki ufalme wa Mungu. Na hii ni moja ya kazi yake iliyomleta hapa duniani, kwamba usimike ufalme wa Mungu kwa kuponya na kuondoa pepo na kuwahubiria habari njema watu hawa. Na anampa jukumu baada ya kumponya huyu mtu kwamba aende akahubiri na kusema mambo gani makuu ambayo Mungu amemtendea. Sisi pia tunaalikwa katika maisha yetu. Tuna mambo mengi, tuna changamoto nyingi ambazo zinatusumbua katika maisha yetu. Hakuna ambalo Bwana wetu Yesu Kristo linamshinda kulitenda.
Tunahitaji kuwa na imani na uvumilivu mkubwa katika kusali na kumtegemea yeye. Huko kutatufanya tuponye na kuondoka katika yale yanayotusumbua. Kutatufanya tuishi utume wetu ule tulioitiwa kwa kupitia ubatizo wetu. Maana katika ubatizo tumeshiriki zile ofisi tatu, yaani ukuhani, unabii na ufalme. Tunapopata changamoto na shida mbalimbali, tusifikiri kwa nguvu zetu tunaweza. Lakini tunapomwalika Yesu kama huyu mwenye pepo alivyofanya, tuna uwezo mkubwa wa kuzishinda na kusimama imara. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na bidii kubwa ya kusimama imara katika imani yetu na kuweza kushinda yale yote ambayo yanakuja kupitia yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Yohana Antoni Marunda, nayefanya uchungaji wangu katika parokia ya Bikira Maria Msaada wa Daima, Kimara Korogwe.